Hello. Mambo Chris, niko poa. Ulisema mambo zangu. Hai. Saa alafu si nilikuwa nataka tupatane tuongee one two. Guy. Surely unaweza sema hivyo. Ona, tebu ingia WhatsApp kuna kitu nataka kukutumia. Sawa. Tunasema nikuje tuongee. Ati picha nimetoa wapi? Usitake kujua mali nimezitoa. Usipopendana na mimi zinazitandaza, wewe utashangaa wewe. Ati nikuje wapi? Sawa, haina shida. Lazima atanikubali.
Kwani unatoka?
Eh, nilikuwa natoka.
Eh, babe.
Ni nini?
Ni nini si hadi unihug ama?
Ah, hiyo mambo na mapenzi si nimekuambia si sahi.
Guys, si tulishakubaliana unanipenda after hiyo kazi.
Na si nilikwambia kuna doo ilibaki nitakumalizia.
Hapana, mi hata si mambo ya pesa. So uliniambia utanipenda nikimaliza hiyo kazi.
Sawa. Hiyo maneno nilikuwa tu na joke.
Ati jokes, una joke na mapenzi?
Nilikuwa nataka unifanyie hiyo kazi.
Hapana. Mimi sasa itabidi sasa umenipenda sasa. Hebu kwanza tu.
Aje, kwa hebu ni nini baya? Si nimekwambia si nilikutumia 20.
Si mimi ulishaniambia utani, hapana. Mimi hata si mambo ya pesa, si tulikuwa tumekubaliana.
Hiyo yenye ilibaki nitakumalizia.
Sawa basi tuma hiyo pesa. Hiyo yenye imebaki basi.
Nipe, unanichelewesha hata nimepigiwa simu, kuna mahali kuna mtu nafaa kuwahi mahali.
Sasa hivyo hadi utaongea sasa after hata tumesema tutanipenda. Sasa unaniita.
Sasa unadai aje? Si nishakwambia. Nakuwekea hiyo kesho, nipe tu siku moja.
Sawa, na siku moja.
Kesho nitakuwekea hiyo do.
Hiyo pesa basi naitaka na sitaki mchezo.
Ah, wasichana wanakuangaje? Mimi si time ya mapenzi mimi sina mapenzi ati baby baby unaniita baby ya nini? Hata ameniharibia mood, nasikia naweza rudi kwa nyumba. Ah,
Aki huyu kijana mbona ako hivyo sasa? Hmm? Alipeleka wapi picha zangu na amekataa kunipenda? Juu sasa hiyo mambo inanipea stress. Juu sasa sioni mtu mwenye tutapendana na yeye walai. Sasa watu wakiona hizo picha sasa watanibeba aje walai.
Ndio nilikuwa nakwambia sasa sina hizo pesa. Kuna project nilikuwa nayo nimelipa na and then kuna mzigo wangu ilikuwa huko Mombasa nilienda. Sasa hii sina hata do. So unaweza nipea siku 2?
wewe acha mchezo wewe. Si nilikwambia siku 3 nitakuwa nimemaliza kazi yako. Umeona picha nimekutumia? Si umeshaona picha?
Eh, nimeziona.
Unaona aje kazi nimefanya vibaya ama nimefanya vizuri?
Kazi iko safi, una iko safi.
Na sasa mbona unaleta hizo stories za sijui pesa siku 2 siku 3? Na si tulikuwa tumeelewana vizuri.
Eh. Sasa si unipe tu siku 2. Hiyo pesa yako nakupea siku 2.
Sasa unajua mtu nilicheza naye hiyo deal naye anahitaji pesa. Na sasa ukiniambia hivyo atanielewa aje?
Na sija. Eh, we, siku 2 tu aki. So,
Ni sawa, hiyo siku 2 isipite kama hujaniwekea hizo pesa. Mimi nimeenda, sitaki tukosane juu ya hizo do. Nishakufanyia kazi yako vizuri. Uliza watu huku mtaa wananijua.
pesa nimekuwekea.
Karibu. Mambo? Kwaje?
Niko poa na Mm.
Niko poa pia. Nilikuwa nafanya fanya tu vitu hapa.
Mm.
1 2 3. Na hizo picha umezitoa wapi wewe?
Sitaki kujua.
Mm.
Sasa ulisema si unipende tu.
Ndio maana ukatumana watu wakuja wachukue picha.
Hapana.
Sasa imekuwaje? Unajua mimi sijaelewa. Sijaelewa mpaka natumiwa hizo picha. Kuna mwingine ako nazo ama ni wewe tu?
Ni mimi peke yangu.
Tafadhali usiziposti.
Kama unataka nisizipost wewe kwa wangu.
Usije ukaziposti. Kama ni kukua wako utumike kwa hiyo njia ndio unipate. Hiyo naona itakuwa ngumu.
Si mimi nakutaka, mimi naweza fanya kila kitu ndo nikupate.
Sasa unajua roho ndio inapenda. Sasa kama sikupendi na sikutaki,
Wewe mimi nakutaka, sasa itabidi tu umenitaka juu nakutaka.
sasa itabidi nimekutaka aje juu. Unajua hata sielewi. Unajua hizi picha mpenzi wako wangu akija kuziona.
Achana na yeye sasa, huyo ako na nini?
Lakini unajua vizuri nishakwambia mimi niko na harusi.
Mwenyewe hadi anaishi kwa wazazi wake.
Ndiyo, ndio maana nilimpenda.
Vile hadi ni sura mbaya.
Vile vile tunajua nyinyi wenye mnajikarisha saa zingine unaweza pata hatujui kazi mnafanya, mnafanya ujambazi nini. Ndio mko na pesa lakini mimi sijakutaka. Tafadhali hizo picha futa.
Siwezi.
Leta hiyo simu nizifute saa hii.
Oh, nani?
Unajua kiziona,
Ukinikubali ndo ndazivuta.
lakini unajua niko na mipango ya harusi.
Achana nayo, sasa unaoana alafu. Sasa ule unamuoa alafu.
Kwa hiyo wewe unataka tu nikuoe wewe.
Eh.
Fanya hivi basi. Mimi nakupea pesa hizo picha lakini usipost.
Mimi sitaki pesa, mimi pesa niko nazo.
Kwa hiyo
Nakutaka wewe.
juu uko na pesa nikupea ingine haiwezi kubali.
Pesa ngapi hivyo?
Utasema unataka pesa ngapi? Mimi nikupatie pesa. Hizo picha ufute kabisa. Alafu maneno mengine tutajua baadaye. Unaona je hiyo?
Nipe pesa kwanza.
Sawa, mimi nitakuwekea kwa account. Sema pesa unataka.
500K.
Nenda tangaza hizo picha. Juu ya utupu nikupee pesa yote nusu milioni. Hey.
Si ndio?
Lakini sasa sawa, fanya hivi. Nakupea 200,000.
Hiyo ni kidogo, ongezea.
Ushasema uko na pesa lakini bado naitisha pesa mingi. Juu ya kufuta tu picha. Nitakupea 300,000.
Iko sawa.
Sema account.
Fedha ngapi?
Acha kidogo. Angalia. Nimeleta na bei.
Iko sawa hiyo, kama imeleta na Bella. Iko sawa.
Sawa, picha umepata pesa. Tafadhali wachana hizo vitu. Futa hizo picha na usinifuatilie tena.
Basi hiyo mambo yetu ufikirie.
Tena nifikirie mambo gani tena? Si tumemalizana.
Sasa tutaongea baadaye.
Hakuna cha baadaye bana. Lakini sasa huyu naye ananiweka hasara. Hii ni pressure nyingine. Hii pesa nilikuwa nimetafuta juu chini. Sasa ndio hiyo imeenda. Nitasema nini? Ile mpango ya kwenda kuona wazazi itakuwaje? Lakini mimi ndo nilichezewa akili.
Hi bestie.
Nilikuwa nataka kukwambia finally I'm getting married. Ule boy nilikuwa nakwambia wanakam Wednesday home. So si utakuja hivyo tu utakam? Sawa. Okay, thank you. Acha nipigie huyo mtu. Hi Moni. Sasa we sikia kwanza. Nilikuwa nataka kukwambia sikiza yeye. Aha, ule kijana nilikuwa nakwambia wanakuja home Wednesday. Na nataka ukuje. Ukuwe witness. Tukusaidiane utakuja? Okay, sawa. Asante. Oh, finally wamekubali wote. Sasa nianue zile nguo. Oh.
Baby, najua vile mimi nakupenda.
Si hata mimi najua nakupenda.
Najua lakini wewe huwezi nizidi, mimi nakuzidi.
Mimi nakupenda sana.
Huwezi shinda mimi. Hata tukienda kupimisha tuwaone ni kiwango yangu iko juu.
Lakini uzuri tunapendana.
Ndio hivyo. Alafu baby, kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia. Sijui utaichukulia.
Gani ama ni surprise umeniwekea?
Ah, siwezi sema surprise, unajua kama surprise unajua vile mimi nakupenda.
Aha.
Sasa unajua ile pesa nilikuwa nimekuambia, nikakwambia nimenini, nimeiweka mahali. Sasa imeibiwa.
Ushapata yote? Ati? Imeibiwa na hebu amka, ati imeibiwa na nani?
Sasa ndio wanirushe na wakora.
Imeibiwa na nani? Kwani wewe unakuwa mkora, nani ameiba? Nani ameiba hiyo pesa?
Sasa tulia babe.
Natulia, hebu niache.
Sasa siniwezi.
Hebu nipatie simu yangu juu hata sasa tuka. Hiyo miaka yote alafu sasa unaniambia pesa nani ameiba?
Sasa tulia, tulia babe.
Niachilie, hebu niachilie.
Tulia.
Unaniwestia hiyo miaka yote tumedate alafu tumepanga, nishaambia hadi mom tunaenda next week alafu ushaanza kuniambia
Sijakuwestia time, shuka. Please guys, tunaweza enda kaa tuongee.
tunaenda wapi bila pesa?
Sukae basi tuongee kidogo.
Sasa tunaambiana nini sasa?
Sasa unasimama unaenda wapi?
Unataka kusema nini? Sasa nini nafanya na wewe hapa?
Hata unanichapa babe. Guy. Please, kuja kuja.
Niachilie. Usitume hasira ipande, niachilie.
Unajua, wacha nikwambie vile pesa imeibiwa. Sasa mbona hutaki kunisikia?
Nani ameiba? Aya, sema imeibiwa ikifanya nini?
Sasa ningejua mwenye ameiba singekuwa nimeshamshika.
Ulikuwa kwanza na hizo pesa juu zimeibiwa.
Pesa zilikuwa, pesa nilikuwa nimelipwa kwa kazi.
Ulitoa wapi pesa?
Na pesa zangu zote za chama nilikuwa nimesave miaka 2 hivi.
Ah, mimi hakuna kitu unaniambia by the way. Mimi naona tu tuachane.
Sasa pesa ilikuwa kwa account.
Umeniwestia miaka yangu, hakuna kitu unafanya.
Oh,
Umeishi kunizungusha tangu sijui lini.
tuachane, ulikuwa unanipenda wewe.
Nilikuwa nakupenda lakini mimi sitaki kuzungushwa. Mimi miaka yangu imeenda, nataka kuoleka.
Sasa wewe fanya hivi, nisikize ujue mimi bado nakupenda, najua bado harusi tutafanya.
Ah, mimi acha tu ende nipack vitu zangu nirudi kwetu. Wewe hata
Sasa lakini sasa huyu msichana walinichezea. Nilichezwa, lakini Nixon ndio ako nyuma ya hii kitu. Sawa tu. Unajua vile nitamrudisha tu. Bado mimi nampenda huyu, sitaki kujua kuona nimempoteza hata kidogo. Halo. Sawa, nishakwambia tutaongea baadaye. Niko na shughuli hapa nafanya. Acha paka naenda kweli? Hii naona sijui kama atanielewa, hii ni kali sana. Acha nione nianze kuongea na asiende sipaki vitu. Babe! Wacha hizo babe.
Sasa mtoto wako mmeongea nini?
Ah.
Mbona mmeniita ile siku mkiniambia stori za wageni? Kwani mlikuwa mnanitania? Mbona sijaona mtu yote amekuja hapa?
Huyo mtoto leo hata chai hajakunywa, hata lunch hajakula. Nimemuita, nimemuita hajaamka, amelala tu tokea asubuhi.
Sasa shida ni gani? Hebu mwite kwanza nisikie ataniambia nini, kwa sababu mimi sielewi bana.
Acha nijaribu kumuita.
Alikuwa ananitanilisha mimi.
Keza! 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 Sikia, hata hawezi itika. Sijui ni shida gani amekelea huyo mtoto. Keza mwanangu. Eh? Una matatizo gani? Nilikuwa nakuita huitiki? Hujakunywa chai, hujakula ugali. Hebu msikilize babako hapa.
Wewe uko na shida gani?
Sina shida.
Hauna shida. Kwani ile siku sasa mlikuwa mnanipima?
Hapana baba.
Watoto wa hizi siku mnaonekana kama adabu hakuna. Mimi nakaa hapo na naambia tuko na wageni nini, mimi naanza kujiandaa hapa. Nawaambia marafiki zangu alafu kumbe hakuna kitu. Shida ni gani?
Hebu muelezee babako. Una matatizo gani? Hujakunywa chai, hujakula mchana. Si kawaida yako.
Ni kitu gani kimetokea mpaka sasa siku naona kama hakuna kitu kinaenda vizuri?
Hebu mwambie babako shida iko wapi. Nakuita kazi nikutafuna tu kwa mdomo, nikutafuna tu. Nini unakula? Hebu muongeleshe babako.
Tuseme sasa kuna shida gani sasa? Unasikia mtoto, mimi nataka kutoka saa hii. Jioni nikuje nikutane kila kitu mshapanga.
Sawa sawa.
Mnipatie report, si ndio?
Hakuna shida, nitazungumza na yeye.
Na huyo mtoto aache kunichezea. Mimi sio mtoto mdogo, mimi ni babake.
Nitazungumza na yeye.
Kwa hiyo sasa mimi nikirudi nikutane mambo yote mshaweka sawa, si ndio?
Sawa sawa.
Sawa.
Usikuwe na hasira lakini. Keza mwanangu. Kuna matatizo gani? Hujakunywa chai, hujakula lunch. Shida yako ni gani? Na usinifiche. Nielezee kama mama yako.
Mama, huyo kijana mwenye alikuwa nioe aliniambia pesa ziliibiwa.
Zimeibiwa aje?
Hata hakuniambia, lakini alikuwa ameniambia pesa zenye alikuwa amekusanya zimeibiwa na sasa hatutaoana.
Ako na majeraha yoyote kwa mwili, pengine amekutana na wakora?
Mimi sikuona.
Sasa tufanye hivi. Usikae na stress. Wewe ni mtoto wangu, mimi ni mama yako. Hata mimi nilikuwa msichana kama wewe. Siona hivi nimezeeka. Tutaongea na babako. Wewe ongea na huyo kijana mwenzako. Hata kama hamna pesa saa hii, haitasababisha msioane. Kujeni nyumbani tuwaombee, tuwawekelee mikono, mkaendelee na maisha. Ile siku atafungukiwa njia, mtakuja rasmi.
Baba akijua si ataniua.
Nitajua vile nitaongelesha babako. Wewe endelea kuongea na huyo mwenzako, lakini itabidi msikuje kesho kwa sababu siku ilikuwa ni kesho. Endelea kuongea na huyo kijana mwenzako, mkuje tuwaombee tu kama wazazi. Mimi nitajua vile nitaongelesha babako.
Sawa.
Lakini usinifiche kitu. Usinifiche kitu kabisa.
Sawa, asante mama kwa kunielewa.
Sawa mwanangu, karibu. Sawa mwanangu, si tumeongea tumeelewana. Sasa fanya hivi. Amka, enda ukakule chakula na ujisikie amani. Kwa sababu ukikaa bila kukula utakonda bure, hata mwenzako akija kukuona atashangaa ni nini nakukondesha. Toa stress na kila kitu kitakuwa sawa. Sawa mama? Wewe ndio baby girl wangu. Sawa? Nimeshukuru umesmile. Enda kwa kula chakula.
Sawa.
Haya.
Baby. Karibu. Ah, unajua vile nilikuwa nimekumiss. Eh. So nisalimie baby. Unanipea mkono shwari. Uko aje lakini?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Mbona huna furaha?
Sasa nini inafaa kunifurahisha?
Mimi nafurahi nimekuona, wewe pia unafaa furaha umeniona.
Sio sasa umeniona alafu
Tulikuwa tumekaa sana bila kuonana, masiku zimepita. Unajua vile umetoka hapa ukaenda, simu zangu huko unashika. Kwani shida ilikuwa nini?
ulikuwa unataka kuniambia nini?
Kwani nitakosa cha kukuambia kweli mpenzi wangu?
Anyway,
Mbona umekuwa mkali? Sipunguze ukali. Tujue vile tutafanya maneno.
ushaharibu.
Like, sijaribu kama umerudi kwanza. Nafaa tu nifurahi. Mipango yote itakuwa sawa, usijali. Mimi ni mwanaume. Nang'ang'ana juu chini nione vile itakuwa. Hata kama pesa iliibiwa, usijali.
Na hata kwanza hukuniambia iliibiwa aje.
Hiyo siku ilikuwa mkali, bana. Singekuambia kitu. Na vile nimejaribu kukupigia simu, huku unashika, unakata. Sasa ningekwambia imeibiwa aje. Makosa ni ya nani? Ni yangu, ni yako?
Makosa yote ni yako. Anyway, niliongea na wazazi na walikubali ukuje hivyo.
Hapo ndo nafurahi. Ndio maana nakupenda. Aki, siwezi nikakuacha. Unaenda ukaongea na wazazi. Najua mimi nilikuwa nashindwa nitaongea aje nao kama sina kitu. Wamesema nikuje.
Wamesema unaweza kuja tu hivyo. Kwa sababu sasa
Usingenipea hata haki. Ama mimi nikupee haki.
sina mood ya haya.
Kuna mjia nini? Basi mimi nikupigie chakula. Napenda chakula gani?
Hakuna, nimekuja tu kukuambia hivyo.
Sasa hapo nimefurahi sana. Sasa chenye tutafanya, wacha mimi nijipange, nijue masiku, nilete watu wangu wakuje waongee. Kama sasa wamekubali tukuje hivyo.
Sawa, ukijua siku utaniambia nitawaambia.
Ni sawa. Lakini nilikuwa nimekumisi sana.
Pia mimi nilikuwa nimekumiss.
Lakini furahi sasa kama ulikuwa umenimisi. Si ndio hivyo?
Ah.
Ukicheka nafurahia. Usiku unanuna kila wakati.
Alafu
Alafu basi si uandae chakula ama mimi nikuandalie chakula.
leo niandalie.
Aki, saa hii tu. Wacha nikimbie ninunue vitu.
Sawa basi. Sawa.
Saa hii nianze kukupikia.
Sawa.
Uko aje?
Niko poa.
Oh, hata naona ndo unaenda kwa nyumba. Jamaa anaendeleaje?
Ako poa.
Alafu afadhali nimekuona, nilikuwa nataka kukuuliza mipango ya harusi inaendelea aje?
Ah, we unikome. Mbona unaniuliza?
Kwani ni nini mbaya shem?
Si uende umuulize. Si wewe ndio mnaongea naye sana sana.
Lakini wewe si ni shemeji yangu, nikikuuliza kuna ubaya?
Wewe enda umuulize.
Si ni sawa basi. Pole, lakini kama nimeuliza vibaya, nimeuliza vibaya.
Na usiniulize tena. Ukitaka kujua anything unaenda kwake.
Si ni sawa?
Ni hivyo.
Ni hivyo. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kuuliza. Huyu demu bwana anaonekana ako na hasira mingi, kwa nini? Kwani nimemuuliza vibaya? Akwende. Hata amenibo.
Mkubwa. Habari yako?
Habari yako?
Mzuri sana.
Mhm.
Siku hizi ulikuwa umepotea potea.
Mi niko bana, mi hapa natembea kila time, wewe ndio huonekani.
Oh.
Nyumba unashinda tu kufunga tu, mi wewe mwenyewe siku ni warembo tu wanashinda tu kutoka in and out. Kwani umeigeuza guest bana?
Si unajua wewe na mambo na warembo.
Tuwachane na hiyo mambo. Sasa wewe siku hizi unipeleki vizuri. Nimeangalia kitabu yangu, rekodi yako is very poor. What is happening?
Najua.
Unajua wewe tumekaa na wewe sana lakini kuna unyonge imeingia.
Unajua niko na miezi 2 sijaweka kitu kwa account.
Ulipi in time. Nini mbaya?
Siku hizi kazi iko chini sana. Lakini usijali, mimi nitakuwekea.
Unajua kuna ile mabadiliko ni kama iko sababu I was thinking of nibadilishe management, so it's like mambo haitakuwa mzuri.
Sasa unajua vile itakuwa? Management ukibadilisha, waambie huyu jamaa asumbue. Ndio wajue kuna wale hapo kwa plot wanasumbua, kuna wale hawasumbui. Sasa mimi niko ndani ya wale hawasumbui.
So juu rekodi yako nimeona mambo haiko mzuri, so nilikuwa naomba unaweza niambia date ile utalipa rent ndo nisishinde unajua mimi ni investor, unajua si mzuri kila time mimi nashinda huku. Unajua niko na manyumba mingi, hii ni moja yao, so si kila time natembea nikitafuta. Unajua nyumba ukikaa unafaa ulipe hapo, unajua kuna compromise.
Sasa
Ukikaa kwa nyumba lazima ulipe.
najua hii nyumba si yangu.
Na pia tena nimesahau, unajua ama jirani walikuwa na complain, unasema ngoma unafungua kwa sauti sana. Na kuna mambo mingi tu, So wewe kitu ufanye, wewe lipa tu kwanza alafu ndo mambo mengine nitakwambia tu. So jaribu nini?
Unajua nitajaribu, unajua mambo na ngoma na nini? Unapata mtu ako na stress, sana napunguza stress.
So juu sababu sasa hii bado time haiko. Unajua uko wengi, si wewe peke yako unasumbua, kuna watu wengi wanasumbua.
Najua.
So acha nitembee tembee niangalie wengine pia.
Naelewa.
Lakini fanya mambo ndio ufanye kazi kuwe rahisi.
Sawa.
Unajua kujenga si rahisi, so ufanye mambo sawa.
Nipewe wiki moja. Nitakuwa nimekuwekea kitu kwa
Sawa rafiki yangu, sawa. Jaribu eh.
Sawa.
Habari yako madam. Unakaa huko eh?
Karibu. Uko aje?
Niko poa na wewe?
Pia mimi niko poa, isipokuwa tu maisha kung'ang'ana. Ndio hivyo.
Hivyo ndo inafaa.
Sasa tutafanyaje kwa hii dunia?
Unajua vile nilikuwa nimekumiss.
Tumenimiss. Wacha mchezo bana.
Ah, kiwalaya.
Tuliongea hiyo maneno ishe ya kumisiana ama nini. Hiyo siku ilikuwa.
Ilikuwa mambo ya picture, kwa mambo yetu na wewe.
Kwa hivyo unamaanisha hiyo siku tuliongelea picha. Mimi najua nilikwambia usinifuatilie tena. Hapo nataka kunizingua. Kwa hivyo bado unanipenda?
Bado nakupenda sana.
Sasa tutafanyaje?
Si unioe.
Nitasaidia moyo wangu kuforce ukupende. Sasa nitakupendaje? Na sikutaki. Sijawahi hata kufikiria.
Utakuja tu kunipenda usijali.
Sasa nitapendaje jambazi? Ushakula pesa zangu, ushaniweka hasara, mipango zangu zimeharibika, tena nataka nikupende.
We, mimi ndo nilikwambia unipe hiyo pesa. Wewe ndio ulisema.
Mbona ukakubali? Si ungekataa?
Mimi nikatae pesa.
Oh, okay. Nimekugundua. Sasa mimi sikupendi. Siwezi nikakupenda. Lakini mimi na imani hizo picha ushafuta.
Siwezi vuta kama hujakuwa wangu.
Eh? Hatujafuta hizo picha.
Sijavuta.
Hadi ya leo uko nazo. Sasa wewe tutaongea nini? Sasa hivi umesema hiyo siku umekuja juu ya picha tukamalizana juu ya picha. Na mbona hujazifuta bado?
Mpaka ukuwe wangu.
Naanza kuwa ngumu.
Kwani kunikubali ni kitu ngumu? Si ni kitu rahisi, dakika tu moja unasema sawa.
Ndio, kukubali kwa mdomo ni kitu rahisi, lakini kwa moyo, moyo hujakubali.
Itanipenda tu saa itafanya.
Kama nitakupendaje? Tutaforce.
Itabidi.
Nitawapenda wawili, niko na mwenye napenda sasa sitaki kumwacha.
Si wachane na huyo gai.
Mbona niachane naye?
Hakufai hadi usimtadie wa level yako.
Mimi naona hata ananifai sasa. Hapo sasa. Yaani tufute hizo picha. Ama urudishe pesa.
Pesa nishakula.
Mambo ni mawili. Futa picha ama urudishe pesa. Tusije tukaonana pabaya.
Naye mambo ni mawili. Sida unikubali ama nitaenda hizo picha.
Na usiwahi rudi tena hapa. Mimi nakwambia hizo picha usipost. Hapo utakuja kuona ubaya wangu sasa ukipost. Kama hutaki kuzifuta, enda endelee kuziona wewe mwenyewe.
Ule natumia ule demu yako ni kama mtafanyia harusi, mtaendelea.
Usijaribu. Usijaribu.
Kwa wangu kitu ni rahisi. Kwani
Hebu kwanza toka hapa.
ni sawa nitaenda, lakini wewe
Toka!
utafakari kwa maneno. Hizo picha next time.
Maneno gani tena?
Na ndaishi kukuja hapa.
Usiwahi kuja hapa.
Mpaka ile siku utanikubali.
Lakini huyu msichana ni kama ananipenda, sijui nini. Lakini kama ananipenda mbona afanye hizo vitu zote? Tumane watu wachukue picha, anikulie pesa zangu. Hapa nafaa kutafakari.